Naam, hujambo na karibu tena mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media. Tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo zaidi, hasa zile tetesi za usajili. Kama tunavyojua mpaka hivi sasa dirisha la usajili lipo wazi na vilabu tofauti tofauti vinaendelea kufanya sajili za kuongeza nguvu kunako vikosi vyao, lakini vile vile wanaendelea pia kupunguza baadhi ya wachezaji ambao wanaona kama vile hawana mchango mkubwa kunako vikosi vyao. Lakini moja kwa moja tunadondoka mpaka viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ishu kubwa ni kuhusiana na golikipa ambaye alijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba akitokea kule nchini Morocco, raia wa Morocco huyu hapa tunamzungumzia Ayoub Lakred, miongoni mwa magolikipa ambao walikuwa na viwango bora sana sana msimu uliopita na wekundu wa Msimbazi Simba wakapambana sana kuweza kumbakisha kunako kikosi chao, lakini mchezaji huyu tunakumbuka aliweza kupata injury wakati wa maandalizi ya msimu mpya wa mwaka huu, lakini mara baada ya kuweza kupata injury ya muda mrefu wekundu wa Msimbazi Simba wakaingia kwenye usajili na kuweza kumsajili golikipa Musa Pimpin Kamara, miongoni mwa magolikipa ambao kwa hivi sasa kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania wanafanya vyema sana hasa kwenye michuano hii ya ligi kuu kwa hapa nchini Tanzania. Vile vile kunako michuano ya CAF Confederation Cup ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania vyema kabisa kunako michuano hiyo. Bwana, ishu kubwa ni kuhusiana na golikipa huyu ambaye alikuwa ana injury ya muda mrefu, licha ya kuweza kupona, lakini ni kwamba Simba imeachana rasmi na golikipa ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu hiyo. Hapa tunamzungumzia Ayubu Lakred, na Simba italazimika kumlipa Ayubu Lakred dola 100,000 ikiwa ni malipo ya kuvunja mkataba wa miezi 6 uliokuwa umebakia kati yake na wekundu wa Msimbazi Simba. Na Ayubu ataagwa na wachezaji wenzake wa Simba Jumapili hii ya kuondoka rasmi nchini kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo Ayubu Lakred moja kwa moja anaachana na wekundu wa Msimbazi Simba, na Ayubu Lakred anaweza kuondoka mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumsajili mchezaji mwingine wa kimataifa ambaye moja kwa moja tayari amekwisha kuanza kuitumikia wekundu wa Msimbazi Simba kunako michuano mbalimbali, hasa michuano ya ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Na hapa tunamzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala, miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamiwa kufanya vyema sana kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, lakini wakiwa wamevaa uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini cha msingi kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Mlacha Media lakini bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Je, ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na ili uendelee kupata zile taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo, hakikisha tu unabonyeza maandishi hayo yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada. Cha msingi tu endelea kuifuatilia Mlacha Media ili uendelee kupata zile taarifa za kimichezo ambazo zitaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo. Bye bye.